Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo nataka tujifunze juu ya ndoto moja. Ndoto inasema hivi kwamba unapoota daraja limekatika, labda hujavuka au upo unavuka au umeshavuka, lakini ukaona daraja limekatika, ina maana gani kiroho na kibiblia? Najua wengi tunaweza tuote ndoto hiyo na ushangae daraja linakatika. Maandiko yanasema kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele, ukisoma Yohana 10:10. Lakini maandiko yanasema kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13. Lakini ukisoma pia Zaburi ya 118:17, maandiko yanasema sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa unapoota daraja linakatika, daraja ni nini na kukatika ni nini? Daraja ni ishara ya kivuko, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kuweza kupata matokeo kirahisi, lakini pia ishara ya kuvuka vikwazo. Kwa hiyo inatumika kama nyenzo, kama ni neno la Mungu, kama ni baraka za Mungu, kama ni kibali cha Mungu, kama ni cheo cha Mungu, kama ni wito wa Mungu, ina maana daraja linaweza kuwa hilo. Sasa ukiona linakatika, ina maana kukatika ni ishara ya kupoteza ile neema, kupoteza kile kibali, kupoteza ile furaha, kupoteza ile amani, kupoteza ule msaada wa kimungu. Sasa inategemea uliota imekatika kabla ya kuvuka, baada ya kuvuka au katika kuvuka. Kama ni kabla ya kuvuka, ina maana ni kikwazo ambacho kiko mbele yako, haujakifikia, lakini sio muda mrefu kitatokea. Lakini ukiona linakatika, upo katika daraja, ina maana ni tatizo la muda huu huu. Sasa upo kwenye jaribu, limeshaanza, tatizo limeshaanza, mambo yameshaanza kuharibika muda huo. Lakini ukiona umeshavuka na likakatika, ina maana Mungu ameweza kukuvusha ile changamoto. Ina maana ni kitu ambacho kingeweza kuja kukuumiza, lakini Mungu anakuonesha kwamba umeshakivuka, umeshakishinda, jaribu umeshalishinda, kwa hiyo halina nafasi tena ya kukuumiza au kukutesa. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuambia hivyo ili uwe makini kama kuna labda changamoto zozote au vikwazo vyovyote au kuna kitu chochote ambacho hakiko sawa, ili ujirekebishe ili tatizo lile lisije likatokea. Ndio maana Yesu, unakumbuka kipindi kile wamemleta mama aliyezini, akamwambiaje, nenda lakini usifanye dhambi tena. Au yule baba aliyekuwa amekaa miaka 38 na anaumwa akaponywa na akamwambia nenda lakini usitende dhambi tena. Kwa ukiona umeshavuka na daraja likakatika, ni kama Yesu anakwambia je, nenda, umeokoka kwenye hilo tatizo, lakini usitende dhambi tena, usije ukakutwa na hayo ambayo unaona yametokea na umeshavuka. Kwa hiyo maisha yako lazima tuelewe Mungu anakuwa na maana gani anapotuonesha picha, ishara, maumbo mbalimbali kiroho na kibiblia. Mimi nawapenda sana, usiache kufuatilia mafundisho haya ambayo yanajikita zaidi kwenye neno la Mungu ambalo linakuongoza kukupa siri zote za ufalme wa mbinguni, na Mungu akupe neema ya kukufungua ufahamu na kuzijua siri katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.